Habari za saizi ndugu wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji wa Ase2 TV Online. Kama kawaida bwana, leo tutazungumzia mambo ya michezo, lakini kubwa zaidi ni swala zima la dabi ya kesho kati ya watani wa jadi au si wengine inaitwa Simba pamoja na Yanga. Lakini vile vile tutalizungumzia chakata au sakata la mshabiki wa Simba huyu anaitwa almaarufu kama GB64 kwamba kukamatwa, na hivi tunavyozungumza yupo Oysterbay kule polisi. Amekamatwa leo kwa ajili ya nini? Basi uendelea kusikiliza michezo leo kupitia hapa Ase TV Online. Moja kwa moja bwana, tutakuwa tunazungumzia swala zima, yani twende moja kwa moja katika swala zima la GB64. Sababu zilizosababisha mpaka aweze kukamatwa ni kisa gani, na kubwa lile ambalo likopo imesemekana kwamba ile taarifa ambayo aliyosema siku ya tarehe 20 kama Simba ikifungwa basi katika uwanja wa Taifa atoki mtu. Lakini sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa sijui alikuwa anamaanisha kwamba ni nini, yani atoki mtu, anamaanisha atoki mtu kwamba kinini, labda yani kwamba atazuia watu wasitoke, atafanya fujo, atafanya nini. Lakini serikali bwana imeweza kumshikilia mtu huyo kwa ajili ya mahojiano zaidi, kwa sababu kile kitendo ambacho alichokifanya au alichokizungumza kimaadili ya Kitanzania hakiruhusiwi. Hakiruhusiwi. Unajua, unaweza ukazungumza vitu, ndio maana watu wanasema kwamba usiweze kuzungumza kisa au usizungumze kitu chochote kama pale una hasira, au usizungumze kitu chochote kama pale una furaha sana. Hiyo ni hatari sana. Unatakiwa uweze kuzungumza kila jambo ambalo unaweza kulizungumza, basi uweze kuzungumza ukiwa upo normal, yani size ya kati, yani hauna hasira wala hauna furaha kivile, yani upo sawa sawa. Hicho ndio kitakuwa ni kitu jema. Kwa hiyo bwana GB64 bwana yupo Maturubai. Na kitu ambacho cha kusikitisha ninavyofahamu mimi sheria za kiserikali bwana, amekamatwa leo siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi ndo mchezo wenyewe unachezwa, kesho kutwa Jumapili. Aisee, huyu kumuona GB64 kama watakuwa mzee yani wamejiridhisha, serikali imejiridhisha, basi tutarajie kumuona huyu mtu siku ya Jumatatu akiwa uraiani. Kwa hiyo ina maana hata lile ambalo alilolisema kwamba lolote likitokea pale labda wafunge, lakini kama akifungwa hatoki mtu, basi atalisikia kwenye vyombo vya habari. Maturubai labda kama atasikia mikelele, kama vyumba vyenyewe vinapitisha makelele, au atakuja kutizama marudio wa mchezo wa kesho. Mimi ni waase tu wa Tanzania kikweli. Hili sio kwa GB64 tu, kwa yoyote yule ambaye ana vitu kama hivyo wajaribu kupunguza munkali. Alafu kwa upande wangu mimi naona sio GB64 tu, kuna baadhi ya watu wengi sana wana vitabia ambavyo sio vizuri. Kuna mashabiki wengine wanasema mimi leo timu fulani kama ikifungwa basi mimi nitobolewe macho na serikali isiingilie. Sasa vile vitu kiukweli kabisa, mimi kama mimi naomba nitoe maoni, sio vitu vizuri kwa mashabiki. Na hili nalo waliangalie serikali kwa jicho la tatu au jicho la pili, kwa sababu yule mtu leo amezungumza vile, yani ikitokea hivi na hivi hivi, mimi munitoboe macho, usijui mfanyaje. Na serikali naiomba, serikali ya Mama Samia, tena anataja kabisa serikali ya mama yetu mpendwa ya Mama Samia, naomba asiingilie. Mfano sasa, ile timu imeshinda au imefungwa, alafu wewe ikatokea la kutokea huko vibaka au nini, hata wahusiani na masuala ya mpira, nge wamekutoboa macho au nge wamekukata mkono, nge si ndo watu ndio utaanza kuleta zahama kwamba utawachongea sasa kwa serikali mashabiki wa timu fulani. Umeona? Kwa sababu ukisema kama Simba leo ikimfunga mtu fulani, mimi hapa macho yangu kuja munitoboe. Sasa Simba imemfunga hiyo timu uliosema, alafu waliokuja kukutoboa macho sio mashabiki wa Simba, Wamekuja tu wetu wengine kwa visa vingine, hapo halijakuwa majanga. Mimi nafikiri Watanzania tubadilike, baadhi ya Watanzania tubadilike na misemo yetu ambayo isiyokuwa na maana kabisa, ambayo hususan ile ambayo inaleta taharuki. Wapo ambao waliosema mimi labda nitatembea uchi, unaona, kutoka hapa mpaka Magomeni, umeona mimi hapa, yani timu fulani ikifunga njoni munimwagie maji, au muni kama yule jamaa sijui simjui jina lake, alisema yeye muende kumnyoa nywele zake hizi, unaona. Na ni kweli, unajua kuna vitu vingine kweli watu naona wananyoana, kuna kununuliana soda, kuna kununuliana sijui ng'ombe, kufanyaje hivyo, inaweza ikawa ni vyema kuliko kile ambacho unakuja kuongea tena. Mimi nasema afadhali hili la GB 64 linawezekana likazungumzwa, kwa sababu alivyosema atoki mtu, inawezekana tu atoki mtu labda kivipi, umeona, atoki mtu labda alikuwa anamaanisha nini, umeona, kuliko yule mtu ambaye anaizungumza kabisa muje munitoboe macho hivi, inakuwa sio vizuri jamani. Okay, moja kwa moja basi tuende kwa sababu kubwa kwa wewe msikilizaji wangu wa Ase TV, Ase2 TV online, ni sababu iliyosababisha GB 64 kutokana na mazungumzo hayo ambayo yaliyokuwa ameyazungumza kama siku mbili tatu au wiki moja iliyopita, maneno ambayo iliyosababisha mpaka yeye kuweza jeshi la polisi liweze kuliingilia kati na yule mheshimiwa aweze kukamatwa. Sasa aliyosababisha akamatwe ni nani? Mimi sijui. Kama alikuwepo labda watu wameenda kumshtaki, mimi sijui. Isipokuwa ninachokijua kwamba mheshimiwa ipo polisi, Mr. GB 64 ipo polisi, na swala ambalo lililomsababisha mpaka yeye aweze kukamatwa kutokana na kauli ambayo aliyozungumza tarehe 20, kikitokea chochote la kutokea, kama Simba ikifungwa basi hatoki mtu. Nani hatoki? Mimi sijui. Alikuwa anamnyoshia nani kwamba alisema hatoki? Mimi sijui. Mashabiki, wachezaji, askari au watu au nini au nini, hilo hapo mimi kiukweli nakuwa sijui. Lakini kwa taarifa ambayo iliyokuwepo ndio hiyo, mwamba ipo polisi, tumuombee, na naamini kabisa hili litakuwa funzo kwa yoyote yule ambaye anaweza kuongea vitu ambavyo vipo kinyume na maadili ya kwetu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania bwana ni nchi yetu ya amani. Hilo la kwanza. Kingine, dabi kama kawaida, dabi ni kesho saa 11 mechi inaanza. Mpaka kufikia mida kama hii linakuwa tayari lishajulikana nini mbichi na nini mbivu. Kesho ni dabi ya Kariakoo, mechi ya kisasi. Ni kweli Simba watalipa kisasi au wataendeleza uteja? Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Za Ubongo. Endelea kuwa nasi katika channel yetu ya Somba D TV online uweze kupata habari moto moto za kimichezo. Usiache kushare, comment na kusubscribe. Nikutakie usiku mwema. Good night.